Hello my good people, mko aje? Anyway, mi niko salama, sijui wewe uko aje mahali uko. I'm okay, I'm good. Na hapa sasa nimekuja na nimekuja tuelezane. Naenda kuongea but before unitusi, before uandike comment yako hapo ama before useme anything, angalia kwanza chenye naendelea kuongea. Watch this video until the end, then you conclude whatever you want to conclude. Mi nimekuwa nikiona maneno ikipitapita, nikasema acha kwanza nitulie, imepitapita hadi imezidi. Yes, niko sure hata wewe umekuwa ukiyaona hayo maneno yamepitapita tu, nikasema hii maneno niongelee, niyaulizie, niyasemee, nikatulia kidogo, lakini naona maneno inaendelea kukaa moto, maneno inaendelea kukaa kali. Kuna huyu msichana anaitwa Debbie. Yes, mnamjua Debbie, IP official. Debbie mwenye alipea DCI Fred 800,000 within very short period of time. Akasema silienda hivyo na akaachwa. Ni huyo huyo Debbie ndio naongelea. Kuna maneno amekuwa akiongea hapa na pale, amekuwa akizungumza hapa na pale. Mi naenda naangalia, nikimalizia naongea, napitia comment section yake, nikaona watu wako na hasira, nikaona watu wako na uchungu na yeye, watu wakamtusi, akapokea matusi ya kila aina. Mimi nilikuwa nasoma tu nasema, hebu niangalie. Wengine wanamwambia kama uliachwa, move on. Nikaangalia. Mimi nikasema sikuangi haraka sana kuchaji mtu. Nikatulia kidogo. Sasa yenye amenifanya nikaongee ni haya haya ya Officer Jared. Mnaona Debbie amekaa vizuri, amejiseti, akatuelezea, akatuambia kuwa Officer Jared si Jared, ni Bonny. Nikashangaa sasa, sisi tumekuwa tukijua Officer Jared kama Officer Jared. Bonny ametokea wapi? Mi sijui kama wewe umeshangaa vile nimeshangaa. Na wewe mwenye umekuwa ukiangalia, umekuwa ukijua Officer Jared kama Officer Jared. Saa hii tunaambiwa Officer Jared ni Bonny. Hiyo ndo jina yake, jina alipewa na mamake, jina alipewa na watu wa familia yake, watu wa ukoo. Ati Jared ni ya hapa kwa Senior Dave. Sisi kama watu wa Senior Dave ndo tunamjua kama Officer Jared. Anyway, hii mambo inaendelea kukaa magumu, maneno yanaendelea kukuja na yanaendelea kufanya watu waendelee kuelewa what's happening. Maana ukipitia huko comment section ya huyu msichana Debbie, unaona vile mambo, vile watu wanapanga maneno yao huko. It seems like kuna kaukweli fulani huyu msichana ako nako na ndo kanataka kutuambia, anajaribu kutuelezea tu polepole, anajaribu kutuelezea tuweze kuelewa, which is okay. Sisi hatujakataa, sisi tunataka kujua ukweli, that's what we want. Na tukijua hatuwezi acha ati sasa tumejua tutafanya nini, bado tutaendelea tu kukaa hapa hapa, tutaendelea kuzungumza hapa hapa sisi wote hapa, na tutaendelea kukua team Senior Dave. But Debbie, hebu tuelezee polepole tuelewe basi, maana kama mimi sijaelewa. Na hiyo petroleum station yenye iko Thika, ni kusema nyi watu mko Thika hamjawahi muona Officer Jared hapo, ama mnamuona na nyinyi mnanyamazia? Maana petroleum station kuna watu wengi wanapita hapo, kuna watu wengi wanapita hapo na ni team Senior Dave. Hata ukiwa kwa matatu, ukiwa umepanda tu kwa matatu hivi, Una gari inapitia hapo kwa petroleum station inasimama kujaza mafuta, si utaangalia tu hivi ukaona, ah, kwani huyu Officer Jared leo ndiye anatunywesha mafuta hapa?
Hiyo ya senior, sikwambia hiyo ya senior ilikuwa inatoka saa hii.
Me I'm wondering anyway. Ni atuambie hiyo petroleum station iko wapi, tuone kama tutaenda kumuona huyo Bonny.
Nilikuwa na edit video yenye nimetengeneza.
But anyway, my good people, amesema na akasema kuwa bibi ya Officer Jared ni Kipkoech, si yule msichana tena. Na huenda ikawa ni ukweli, huenda ikawa ni ukweli, yes, bibi ya Officer Jared ni Bonny, but huyu msichana alikuwa ni mchepuko wa Officer Jared, yaani side chick. Juu wenyewe walisema wamekuwa in relationship for only 2 months, ama waliachana na huyo Kipkoech wakaanzana na huyu msichana, you never know. But ni tumsikize kwanza huyu Debbie, hata kama yes, msinitusi. Mimi nasema tu tumsikize, tuone vile anasema, tuone anasema nini.
Eh, ndio nataka nione sasa nini
Maana ye anasema anajua hadi huyo Officer Jared alikuwa anakuja kwake, walikuwa wanamtembelea.
Eh, hauoni sijui nimetengeneza, umeona video ngapi? Nimetengeneza ngapi?
Kama hapo with an evidence basi, wakikuja hata huku piga kapicha hivi tukawaona kweli huyu ni Debbie na Officer Jared.
Aya, acha basi hiyo video tuone.
Ukikuja, kuja na evidence. Ukituambia kitu, at least talk with an evidence. Kama ile ya DCI Fred, ukatuletea na picha mzuri, picha romantic. Hadi tukasema, unajua ungekuja tu uanze kuongea vile unaongea saa hii. Mimi nilikuwa na DCI Fred, hata hatungekuelewa. Tungesema sisi hatukujui, mtu tunajua ni malaika. But ulipokuja na zile picha, mmepiga vizuri, mkiwa pamoja, mkiwa mnashikana, tukaelewa, tukasema yenyewe these people walidate, ni venye ameachwa.
Sasa ni venye unaniangalia nakwambia.
Sasa hizi zenye unakuja nazo kutuelezea, at least come with an evidence. Ukituambia DCI Fred si DCI, kuja na ile evidence yetu tunaona yenyewe huyu si DCI. Ukituambia they are just acting, Senior Dave, they are just acting.
Niko na hii sijui nini, stima haikuenda, hata simu yangu.
Kuact si mbaya. Na umemalizia kutuambia vizuri, kuact si mbaya.
Simu yangu inanitengenezea video, iko na 20%.
Yes, si mbaya. Na nikaona huko comment section mtu akikuambia whether they are acting or not, bado tutaendelea kuwatch na tutaendelea kukaa mafans, which is okay.
Naweka
But sometimes try to come with an evidence.
Imagine sasa YouTube imetengenezea video, naweka moto kidogo na inaanzia.
Naona kuna watu wameanza kumuelewa.
Kidogo na inaanzia.
Ndio maana hata mimi nilikuwa nimekaa silent for a long time, sijazungumzia hii maneno. Nimeona ikipita pita tu, nimeona ikipita pita.
Si ndio hii? Inasema video nimetengeneza.
DCI Fred si DCI, DCI Fred did this, did that. But sasa hapa tumefikia kwa Officer Jared Bonny.
Huwa inaharibika.
Nikasema hebu na mimi niongee.
Ina heat, ina overheat, halafu inakata hii ya kuexport inaacha.
Hata nyinyi hebu muniambie hata hapo comment section. Mniambie mnaona aje huyu msichana?
Haitafanya inasima. So siwezi fanya hivyo.
Is she talking the truth? Anaongea ukweli ama anaongeaje? Hakuna ka ukweli fulani mahali ama hakuna?
Ongea tu.
Na ni akuje akianza kutuambia, atuambie akuje na evidence. Kama ni hiyo walimai meet na Officer Jared alikuja kwake akakuja na Kipkoech, leta hata huyu Kipkoech na kapicha kake, maana alikaa rafiki yako. Wesema ati wakakuja tu hivyo mkakaa hata mkupiga picha ama mkafanya nini.
Lakini bado huko na mpaka nsoe gocha.
Angalau hata anyway, my good people. We, haya mambo yanaendelea kukaa magumu, tunashindwa hata tuanzie wapi. But it's okay. Mi naona watu wengi YouTube they are acting and wako na mafans.
Wacha ni upload video ndio tuongee. At least na mimi najua niko na mambo.
If that is what you want to say that Senior Dave and the whole team they are acting, it's okay.
Inahangaika tu, natoa jana stima ikikata sikutengeneza video nikatengeneza
Sisi bado tutakuwa, sisi bado tutaremain kama mafans wake na tutaendelea kumsupport.
na hata iko sijui stima inakaa aje.
Maisha itaendelea hivyo hivyo. But wewe jitoe, kama kuna kile kiko ndani yako, ongea ikutoke.
Nasema ni upload hii video at least niwe nimetengeneza video kadhaa nione sijui stima itakaa aje.
Maana ni vizuri mtu kuongea inamtoka. We kama unataka kuongea, mama ongea.
Sema wametusimia stima siku zote.
Mama ongea kabisa ikutoke. Urudi sawa, Uone vile utajipanga na maisha yako. Maana kama DCI Freddy amekutoka, amekutoka.
Silipotea tu sisi.
It's okay, my good people. If you have not subscribed for me, subscribe. Niekee like hapo na chochote kile uko nacho andika hapo kwa comment section, tuendelee pamoja.